Dokta, Dokta Kitimbu, Dokta Kitimbu. Aya, yule malaya amefuata nini hapa kwako?
Michu, relax, relax.
Tafadhali, naomba usinirelaxishe. Mdogo wangu hapa amepajuaje na amefuata nini? Nataka kujua.
Michu, mbona kama umekuja kunichamba na hatusikilizani, unaongea kwa kupayuka. Lengo ni nini? Mimi ni doctor. I'm professional Doctor Kitimbu. Watu wananiheshimu hapa. Hayo makelele yako yatasaidia nini? Unataka kuletea mambo ya uswahilini hapa?
Dokta, mimi sishawahi kukuuliza kuhusu mdogo wangu. Eh? Nilikuuliza kuna kitu gani kinaendelea kati yako wewe na mdogo wangu. Na ukutaka kuniambia kitu, mdogo wangu amefuata nini hapa, nataka kujua.
Nafahamu kwamba wewe una mahusiano na mimi. Ila sasa tuongee kwa utaratibu. Kuimba kupokezana. Wanamuziki wa bendi hakuna mwimbaji mmoja. Wote watapokezana maiki waimbe. Sasa kwa nini unataka kuongea wewe tu peke yako? Hebu nipe basi nafasi. Ehe, pointi yako ni ipi?
Nakumbuka nishawahi kukuuliza kwamba wewe na mdogo wangu kuna kitu gani kinaendelea, ulinikatalia. Kwa nini mdogo wangu amefika hapa na hapa amepajuaje? Mimi na ndo nataka kujua.
Yes, vizuri, unatakiwa uulize hivyo. Mdogo wako amekuja hapa, hata mimi nilishangaa kwa nini amefika hapa. Nilishangaa sana mpenzi wangu. Kwa nini amekuja hapa? Nilipomuuliza akaniambia ameelekezwa na wewe, wewe ndio muelekeza aje hapa.
Mimi nimemwelekeza?
Yes.
Serious, mimi nimemwelekeza?
Serious my dear. Wewe ndio umemwelekeza aje hapa kwa mujibu wa kauli yake yeye. Ningefanya nini? Na nikamuuliza haya, umeelekezwa hapa kuja kufanya nini? Ndio akaniambia kwamba wewe ulikuwa na matatizo ya pesa, sijui ni kitu gani huko umekutana nacho, nimpe yeye pesa ili akuletee. Sasa yule ni shemeji yangu, ikanibidi tu niingie ndani nimpe pesa kidogo tu ambayo wewe ndio ulikuwa una shida nayo.
Kweli mimi na shida, lakini mimi sijamtuma yeye kuja hapa. Mimi nawezaje kumtuma yeye? Eh?
Basi ndio hivyo, mimi nimempa hela.
Aya, kwa hiyo umempa pesa, umempa kiasi gani?
Pesa niliyompa ni ya kawaida ambayo umeiomba. Ni 200,000 tu, kijisenti kidogo tu, 200,000.
Kwa umempa 200,000, si ndio?
Yes.
Hata atanitambua.
Wewe Michu, honey, baby, chocolate, ukwaju, ndimu, skonzi, Michu. Ah. Se.
Kama umjui utamwona mtu wa maana, ana nzuri tabia, mwonekano na matendo yake anayofanya, nasema watu wanamsingizia, makucha ya chui.
Wesuzi, Wesuzi. Sasa leo mimi nataka nikuonyeshe kwamba mimi ni nani, kwamba mimi ni mkubwa wako na mimi ndo najua kila kitu. Wewe umetoka hapa umeenda kumwambia Kitimbu mimi nimekuelekeza kwake. Alafu kingine umemwambia mimi nina matatizo akakupa 200,000. Naomba 200,000 yangu sasa hivi.
200,000 ipi? Mbona sikuelewi?
200,000 ipi? Si amekupa 200,000 wewe? Naomba hiyo 200,000 sasa hivi kabla sijakupasua.
Sina 200,000 mimi.
Nipe 200,000 yangu. Niache.
Mnachofanya mnagombana kitu gani?
Muulize mwanao 200,000 yangu apeleka wapi?
Muulize anampigia nini?
Hivi kwa nini mnataka kuniua na presha? Mna shida gani nyinyi watoto?
Muulize mwanao 200,000 yangu kapeleka wapi?
Pigana mimi. Pigana mimi.
Sio nipigane na wewe.
Pigana na mimi, sina nguvu ya kupigana nyie.
Nataka 200,000 yangu.
Mama huyu chizi huyu sio bure. Hello doctor. Mimi moja nyumbani mamangu amezidiwa. Kazidiwa sana. Hawezi hata kuamka.
Kwa sasa mama unaendelea vizuri. Ilikuwa ni pressure na pressure always ni hali ya kawaida. Sasa hivi imeshaondoka, you are okay. Suzy,
Be.
Usipende sana kumkwaza mama. Usipende kumkwaza, usipende kumpa machukizo ambayo hayana maana, kwa sababu ukifanya hivyo unapelekea kuteteresha hali ya mama.
Sawa dokta, nimekuelewa.
Mama, pia usipende kujibizana sana na Suzy, kwa sababu utakavyokuwa unafanya hivyo itapelekea mikwaruzano na machukizo yasiyokuwa na maana, ikapelekea hali yako ikarudi kama zamani.
Nashukuru dokta kwa ushauri.
Nitajitahidi kufuata masharti.
Karibu sana.
Na asante.
Kwani Doctor. Kitimbu yuko wapi?
Vipi dokta?
Safi tu, vipi?
Safi, mama anaendeleaje?
Sasa hivi mama anaendelea vizuri sana. Mwanzo alipatwa tu na pressure, lakini sasa hivi nimemtibia, yuko sawa.
Okay.
Lakini kitu pekee ambacho napenda kukushauri, jaribuni kuwa watulivu kwa sababu hali ya mama haijawa stable kihivyo. Sijui tunaelewana eh? Kwa hiyo mpunguzieni zile purukushani za hapa na pale, ugomvi, ugomvi, kelele, pate hali ya utulivu ili aweze kuimarika zaidi.
Sawa, ila sio mimi, ni yule kisosadi yuko huko ndani.
Haijalishi ni wewe au ni nani. Kitu ambacho mimi nakifanya ni kuwapa ushauri, ili mradi muweze kuzingatia ushauri wangu kama daktari.
Sawa. Vipi, Doctor Kitimbu yupo?
Yes, Doctor Kitimbu yupo, ila nimemwacha anaendelea na majukumu yake ya kazi.
Haya, nitamsalimia.
Haya, hamna shida.
Haya. Ehe, haya wewe mpumbavu, umemfanya nini mama?
Mwambie pumbavu.
Eh? Umemfanya nini?
Malaya mbwa kitu gani?
Mwangalie kwanza, ni wala mimi nakukomesha leo.
Kitu gani cha kupiga wewe? Kipi?
Umezidi umalaya wewe mtoto.
Kipi?
Yaani kila siku unamsumbua mama.
Kwa mara yako uone.
Angalia, angalia mama hali yake. Eh?
Mara yako uone wewe unafanya.
Umemfanya nini mama mpaka anakuwa kwenye hali hiyo?
Mama ni kitu gani wewe?
Eh?
Eh?
Mwangalie kwanza. Tena ukome. Yaani mtoto kwa nini si usikii?
Kwanza jiangalie ulivyovaa. Check. Umara tunakuzidi kwako unavaa hivi. Unavaa hivi watu watu watu.
Haikuhusu, nawe vaa, nawe vaa tukuone.
Nivae mfumbaji kwa mfano. Alafu dada kitu gani wewe?
Halo. Mwanangu Michu, ukipata muda naomba uje hapa nyumbani. Kuna kikao cha familia. Mdogo wako amepata mchumba, kwa hiyo tunataka tukae tujue tunafanyaje hili jambo. Sawa? Aya, nakutegemea usikose. Aya. Huyu mdogo wako ameniomba nimpe uhuru na mahusiano yake.
Haya, kwa hiyo umeamuaje?
Nimemkubalia. Tena ameniambia na mchumba wake anampenda, tena wanapendana. Na huyo mwanaume yupo tayari aje hapa nyumbani afuate taratibu zote.
Kwa hiyo huyo mchumba anaitwa nani?
Sasa unaniuliza mie? Mimi ndio mlengwa. Mlengwa si huyu hapa.
Shoga yangu shemeji anaitwa nani?
Michu. Kwani una haraka gani?
He, mama yamekuwa hayo tena. Kwa hiyo mimi ni tatizo nikimjua shemeji yangu anaitwa nani?
Sio lazima mtaje jina. Kwani huyo mwanaume akiwa tayari si atakuja hapo mtaona.
Mama, kwani kuna shida gani? Mmeniita vizuri tu, mmeniambia kuna kikao, mdogo wangu amepata mchumba. Kwa hiyo mimi natakiwa nimjue shemeji yangu anaitwa nani?
Kwa hiyo ulikuwa unataka tusikwambie au tusikushirikishe tufanye wenyewe tu watu wawili? Wakati huo humu ndani tuko watu watatu. Kwani tusishirikishe wakati wewe ndio dada mkubwa?
Nipotezea muda kwa sababu kama mwanaume mnamficha ficha, sasa kulikuwa kuna haja gani mimi kuniita na kuniambia mambo yenu? Si mngebakia nayo wenyewe mambo yenu.
Kwani shida yako ni nini? Sema kwambia subiri utamuona akija.
Na mtake msitake, mtaniambia huyo shemeji anaitwa nani? Aya, wewe shoga yangu shemeji, huyo shemeji anaitwa nani?
Michu, mbona una kiherehere wewe? Wewe usubiri utakuja kumuona.
Si mnitajie basi. Sasa kulikuwa kuna haja gani mkanipotezea muda wangu? Nyinyi mlikuwa mnajua mimi nilikuwa nafanya nini huko mpaka mnanipigia simu njoo haraka sijui nini. Mnakuja hapa mnaficha ficha mambo mengine. Si mngebakia na mambo yenu wenyewe. Asa wewe unataja utaji. Unataja utaji, mbona unanikodolea mimi macho namna hiyo?
Wewe kama huna kazi ya kufanya, nenda jikoni kapike.
Kulikuwa kuna haja gani ya kuniita mimi? Si mngemalizana wenyewe na mambo yenu?
Wewe nenda katupikie. Una kiherehere kama kitu gani?
Sio kelele.
Ni ngoma nagwa. Mtu wala hakuelewi unachomwambia, hakuelewi mpaka amuone. Kisha muona alafu si atakuja kumuona hapa. Kiboko.
Pole mdogo wangu.
Pole kwa maradhi ambayo yanakusumbua, ila mimi na imani Mungu atakusaidia.
Maradhi?
Ndiyo. Tulipopishana pale kwa dokta, baada ya mimi kuingia ndani, nikamuuliza dokta pale umefuata nini? Akaniambia wewe ni mwathirika, unaishi na virusi vya ukimwi. Ila hilo lisikupe shaka sana, kwa sababu unavyoona huku mtaani watu wengi wanaishi na hayo maradhi. Wengine wamezaliwa nayo, wengine wameambukizwa kwa kupitia vitu vya ncha kali, kuna wengine wamepata tu kupitia ngono, lakini lisikuumize sana eh? Kikubwa zingatia kula matunda, kumeza dawa kwa wakati. Hiyo isikupe shaka, kwa sababu huko mtaani unaokutana nao asilimia kubwa wameathirika. Halafu mimi ushauri wangu, kuwa karibu sana na dokta, fuata ushauri wake, utaishi tu vizuri. Kuwa na amani, sawa? Vipi, endelea kunywa kinywaji. Ila mimi dokta alivyoniambia, yaani kiukweli niliumia na nimejisikia vibaya. Ila Mungu yupo, atakusaidia. Kuwa na imani, sawa? Yaani hiyo isikufanye kwamba ujione wewe labda ndo umetengwa na dunia au vipi. Watu wengi wanaishi tena wana miaka mingi wanavyo. Kwa hiyo wewe sio wa kwanza. Sawa ndugu yangu? Maliza kinywaji.
Asante, nashukuru.
Jamani, kwa hayo maneno tu ndo amekufanya usinywe hata juisi? Amna vibaya. Queen. Queen. Yaani ili pumbavu kweli yani. Yaani mimi nalipa ushauri, maradhi kayapata mwenyewe. Ushauri watu wanalipia, alafu yeye anapewa bure bure analeta upumbavu. Hasa mimi ndo nilopewa ukimwi. Kwenda zako huko na ukimwi lako mjinga wewe, nenda kafe mbele huko. Yaani mimi napoteza muda wangu hapa kukaa kukupa ushauri, nadhania mtu wa maana kumbe mjinga tu. Ili fala eh.
Bwana Kitimbu, wewe ni ndugu yangu na tumekuwa tukishirikishana mambo mengi sana. Kuna jambo kubwa sana ambalo linanitatiza, lakini nadhani kama nikikushirikisha kwako wewe halina ukubwa wowote. Unajua naishi kwenye ndoa yangu, lakini naona kama inatetereka hivi, kwa sababu mke wangu amekuwa akinihisi kwamba mimi natembea na mdogo wake, kitu ambacho sijawahi kukifanya, na sidhani kama ipo siku ambayo nimefikiria nije kufanya kitu kama hicho. Sasa basi nikaona kusovu au kukata mzizi wa fitina kwenye jambo hili, nizungumze na wewe, na naamini kabisa wewe ndio mtu pekee ambaye unaweza ukanisaidia katika hili. Kwa hiyo nimekuwa na ombi moja kwako, bila kupoteza muda, naomba umuoe yule binti. Naomba unisaidie kumuoa huyu shemeji yangu. Naamini ukifanya hivyo kila kitu kitakuwa sawa.
Dr. Chiko, hivi hilo swala unaloniambia umelifikiria na unadhani lina afya katika maisha yetu? Sisi ni familia. Inakuwaje unanipa mawazo namna hiyo?
Kitu pekee ambacho nafikiria, the only way for you to do now ni kumuoa huyu binti.
Dokta, inawezekana nikaanza kukuelewa kwa kile unachokikusudia, lakini sio kwa kumuoa shemeji yako. Siwezi.
Yule sio ndugu yangu wa damu, na wewe pia sio ndugu yako wa damu. Hakujui, humjui. Kwa hiyo kumuoa inaswi.
Samahani, unaweza kunipa fursa ya kutumia hata dakika 3 kuzungumza na shemeji yangu ambaye wewe ni mkeo?
Dr. Kitimbu, hakuna haja ya wewe kuzungumza na mke wangu. Unachotakiwa kufanya sasa hivi wewe ni kukubali kumuoa shemeji yangu.
Hakuna cha ziada hapo. Baba, oa, hakuna muda wa kupoteza eh? Oa, maliza mchezo. Ah, Dokta Kitimbu. Namna gani wewe?
Ni daktari bingwa wa magonjwa yote, akikutibu utamsifia. Tatizo anapenda chini kuliko kitu chochote, wagonjwa wake anawapitia. Ustahimilivu mwenzetu yeye hana, ikipita sketi tu macho ya mtoka, ukimsogelea tayari kaloana. Inachekesha baba yenu nachoka, kashakula Muhimbili Mloganzila mama na Ilala. Ah, nakipita na wewe leo kesho wala baliana. Ah, Dokta Kitimbu ana balaa, Dokta Kitimbu ameshindikana. Dokta Kitimbu ana balaa, Dokta Kitimbu ameshindikana. Dokta Kitimbu ana balaa, Dokta Kitimbu ameshindikana.